Mtazamaji wetu wa Utele Media, karibu sana. Ni siku nyingine leo tuko katika interview na rafiki, kaka, ndugu anaitwa William. Ni kijana ambaye anafanya kazi ya muziki, ya kupiga muziki, na amekuwa akijishughulisha kwa kazi kwa muda mrefu sana. Tutakwenda kuzungumza naye kwa mambo mawili matatu, na kama utapata wasiwasi unasema labda umfahamu, ni kijana ambaye ameshafanya kazi pia na wasanii wakubwa nchini Tanzania, tukimzungumzia pia Diamond Platnumz ameshawahi kufanya naye kazi. Vipi, kwa namna gani? Tutakuja tutafahamu hayo yote. Mimi naitwa Yohana Dionis, unaweza ukaniita pia Mtele. Niko na kaka William au tunaweza tukamuita Wizyda. Mimi namfahamu kwa majina hayo. Moja kwa moja tugeukie kwake ili aweze kutufahamisha kwa uzuri yale ambayo tunaweza kuyafahamu kwa siku ya leo. Habari ya kwako bro?
Salama bra.
Nimefurahi kwanza kupata muda wa kupiga story na wewe. Uko vizuri?
Niko vizuri lakini.
Majina nimesema William Wizyda. Pengine kuna majina ambayo yanafahamika kiserikali na kadhalika. Ni majina gani haya?
Jina langu mimi ambalo linafahamika kiserikali ni William Kagusa William. Hilo ndio jina langu ambalo lipo kwenye vyeti vyote. Lakini nimepata jina la Mtasha kutokana na tangu mzee wangu alivyofariki nikiwa na miaka 4, nimekulia upande mmoja tu, kwa upande wa kina wa mama.
Yeah. Okay.
Sasa kina mama ndio kina Mtasha. Kwa imekuwa hivyo kwa watu tu mpaka nikajikuta nimejoin hapo, wananiita Mtasha, Mtasha.
Yeah, Mtasha, Mtasha.
Na kuna wengine waliodhani kwamba mama ni dada yangu, kuna hivyo ndio ikatengeneza hivyo yote kwa sababu tumepishana kidogo sana kwenye swala la urefu na nini.
Yeah.
Ndio hivyo, lakini majina ni hayo, William Kagusa Mtasha imetokea hapo kwenye historia.
Okay. Na kuzaliwa umezaliwa wapi?
Kuzaliwa nimezaliwa hapa pa Manispaa Kitete pale kuna mafaili yangu ya.
Tabora. Okay. Mwaka gani au tuache kwa?
Inawezekana. Father's notes.
Sasa hiyo tuiache. Na jina Wizyda lilikujaje? Kwa sababu kuna wengine wanakufahamu tu kwa Wizyda, Wizyda na vitu kama hivyo.
Jina la Wizyda mwanzilishi kabisa kabisa ni brother anaitwa Nasda, ambaye ni brother wangu kwenye swala la muziki.
Okay.
Yeye ndo alitengeneza hilo jina.
Yeah.
Na kutokana na hiyo sehemu tuliokuwepo, ukiitwa jina lako unaona kama sijui nini, mpaka akupe nickname kwamba yeye Nasda, ukisikia Wizyda, sijui nani.
Yeah. Ndio, yeah.
Ndio ikatengeneza hapo hilo jina.
Yeah. Na tuzungumzie sasa kwa ujumla safari ya muziki, kuanza muziki alafu baadaye pia tutagusia mambo mengine. Talanta ya muziki umezaliwa nayo, ipo kwenye familia au umejifunza muziki?
Mziki bwana, mimi kwangu ni kama vile kwenye vile vina 7, hii ni ya 8. Mimi nilizaliwa navyo vinane. Ila kifupi ni kwamba ni cycle tu ya familia ambayo nimezaliwa nayo.
Okay.
Ukiangalia kuanzia kwa upande wa mama, lakini kuanzia babu, bibi, wajomba, mamdogo, mama yangu na mzee hata yeye mwenyewe kabisa Kagusa, naye aliwahi kuwa anafanya muziki.
Okay.
Sasa sisi ni muziki, uchungaji, yani hizo sehemu mbili.
Okay.
Kwa vipo tu, sikuwa na namna ya kukwepa, nikajikuta hapo na mimi.
Kwa tutarajie na kuona mchungaji siku moja.
Sijui.
Sawa, nikumbushe kwa namna ambavyo ulianza muziki. Mimi nimekufahamu kwa kukuona ukiwa unapiga drums mara nyingi, lakini pia kuna nyakati zingine nimekuona ukipiga kinanda, kuna nyakati zingine nimekuona ukipiga guitar solo. Ilianzaje hii?
Kwa historia ya muziki, kitu cha kwanza kabisa mimi kupiga ilikuwa kinanda.
Okay.
Ninavyokumbuka zamani, wakati mzee hajafariki, zamani sana, ilikuwa kanisa linauza kinanda ili linunue kinanda pale TG pale.
Okay.
Sasa kile kinanda alikinunua mzee, kikawa nyumbani.
Okay.
Kwa mwalimu wangu wa kwanza kuwa ananifundisha kinanda, nakumbuka 2003 2004 Alikuwa ni mama ndani katika ule umri mdogo ukiwa una cha kufanya.
Oh, mama anajua kupiga pia.
Mama anapiga kinanda.
Fundi.
MD.
MD.
Yeah, music director. Anapiga. Yeah, anapiga. Ndo kinanda nilianza hapo. Ila haikuwa, yani hiyo sasa ni kwenye mziki sasa safari kwamba kinanda katika ule kutoka ujinga kwenye mziki kitu cha kwanza kufanya kwa kinanda.
Kinanda. Yeah.
Haikuwa sasa ndo mfululizo kutoka 2003 mpaka baada ya pale msiba ulivyotokea na kile kitu vitu vurugu vurugu, sikuwahi kushika tena kinanda, ikaachwa hapo. Na masuala ya mziki akaishia pale 2004 nakumbuka. Sikuwa na idea yoyote tena mpaka nilivyokuja kuwa tena mkubwa huku mbeleni.
Niliwahi kukutana na picha yako ukiwa mdogo. Nadhani ilikuwa ni kanisani unapiga drums bila shaka. Na kanisani kwenu, kwa sababu umezungumzia kanisani, naona kuna asilimia kubwa ya vijana ambao wanapiga muziki. Ni utaratibu ambao uliwekwa kwa ajili ya kuwafundisha au ni mapenzi tu yenu vijana kuweza kufanya muziki?
Kwa pale kanisani kizungumzia kwamba kuliko si kwamba
Kuna utaratibu ulikuwepo utaratibu wa kuwafundisha au ni yale mapenzi tu kwamba unakuwa unaenda unakuta kuna kinanda unashika, wanakuona, unasahau, okay, ngoja tumfundishe huyu.
hapana. Kwa mfano kwenye drum nachokumbuka mimi haukuwa utaratibu kwamba tulitolewa tufundishwe, watafutwe vijana wafundishwe. Hapana. 2012 kanisa lilinunua drums.
Okay.
Sasa drums zilivyokuja pale kanisani zikawa hamna mpigaji. Kuna watu watatu nawakumbuka walichaguliwa kwa ajili ya kufunzwa, ni watu wazima ambao waliaminika kwamba miezi mingapi wataweza kufanikiwa. Mimi nikiwa na rafiki yangu mmoja tulikuwa ni ujanja ujanja kwamba wakiwa wanafundishwa mnakuwa pale mnaangalia wanachokifanya hivyo.
Yeah.
Bahati nzuri ikatokea kwamba mwalimu aliyelipwa hela ili afundishe wale watu akatupenda kwamba kwa nini kila tukiwa wakiwa wanapiga hivi hawa watoto wanakuja wakitoa drama wanatoka kanisani wanapeleka kwenye miti kule, mmekaa mnashangaa hao wamekuja nyuma yenu. Akafurahiwa, akaweka muda wake wa ziada ambapo alikuwa anatuambia tukimaliza na watu msicheze mbali mje. Kwa akajitolea hapo kwa namna hiyo. Kwa jicho la tatu la mwalimu ndo lilitutazama, ila sio kwamba ilitoka oda moja kwa moja kwamba hawa watoto wafundishwe.
Okay. Ulipata neema.
Hapana.
Okay. Sawa, tuzungumzie sasa muziki kama kazi na muziki kama sehemu yako ya kuweza kupata kipato. Kwa namna moja ama nyingine, katika jamii zetu bado hatujaamini, hasa Afrika, kwamba kipawa au talanta inaweza ikamfanya kijana aweze kufanikiwa. Kwa namna gani wewe muziki umeweza kukusaidia kuweza kutengeneza kipato cha kwako binafsi na pengine cha kupata mahitaji mengine madogo madogo?
Kwenye mafanikio ya kuhusiana kutokana na mziki, wakati nafanya mziki mimi sikuwahi kuwaza kwamba inaweza kanipa maisha.
Yeah. Okay.
Cha kwanza nilifanya kwa sababu nipo ndani, yani ni ipo damu ndani, napenda kufanya mziki.
Yeah.
Sana sana na mtu ambaye anapenda vitu fulani ambavyo akivifanya nasikia raha.
Yeah.
Kwa taratibu katika kujitafuta na kujitengeneza kuwa bora katika kile ili nizidi kufurahia, ikatokea ni kwamba watu wanafurahishwa na kile ninachokifanya.
Okay.
Siku zinazozidi kwenda, mimi wakati naufurahia mziki na kufanya kwa sababu naupenda, kumbe kuna watu ambao wanafurahia juhudi ambazo nafanya. Kwa hiyo wanatumia walitokea waliotumia kujifurahisha, walitokea waliotumia kufanya kama kazi, ila raha yangu mimi ni kwamba nafanya.
Yeah.
Sijui hapo umeelewa.
Yeah, nimekuelewa.
Sasa kadri ninavyozidi kwenda nikawa najua kumbe kuna mawili yote, unaweza ukakuwa ukifurahisha watu na ukafurahi, ila unaweza ukaufanya ukifurahi na ukapata kitu kingine cha ziada kwenye hiyo furaha.
Yeah.
Sasa inabaki kwako, unachagua. Kwa mtu kama mimi haiumizi, kwa sababu nikiufanya bila manufaa Nafurahi binafsi. Nikiufanya na manufaa, yale manufaa nikishayaona inakuwa vizuri tena zaidi, japokuwa yaani inakuwa nimedabu hapo vitu viwili.
Yeah.
Ila pia ni bahati tu niseme kama hivyo iliangukia, japokuwa kwenye kujitafuta hapo sana ili ufikie ile lengo ambayo unalitazamia. Mara nyingi mitazamo yako wewe ndio inakupeleka au inaweza ikakuzuia. Kwa hiyo cha mno hapo mimi naona ni kwamba napenda kuambia watu kwamba mimi mwenyewe sielewi ni kwa namna gani ina make mpaka nakuwa nimehamia kwenye huu upande wa kutengeneza sana, ila nafikiri ni katika kupenda sana. Na katika kupenda kwangu sana kumeleta hayo matokeo.
Unakumbuka mara ya kwanza ya muziki kukupa pesa, yani ukalipwa kabisa kwamba hii hapa bwana ndio posho yako leo umefanya kazi, ilikuwaje na ilikuwa bei gani? Labda kama unakuwa
Mara ya kwanza napewa hela kuhusiana na mziki, niliitwa kanisa moja pale FPCT, ambapo mwalimu alikuwa Daudi Kazinja.
Yeah. Yeah.
Nilifurahi kwa sababu ninatoka kanisani kwangu naenda kanisa lingine kupiga mziki. Ilikuwa ni mwaka mpya, ilikuwa ni sikukuu za mwaka mpya.
Yeah.
Nafurahi kwa sababu nimejua na watu wageni tumepiga mziki. Alafu natoka ananiaga ananiambia ubarikiwe sana. Nakumbuka alinipa shilingi 10,000.
Ikawa siku nzuri sana.
Yani nilifurahi kwa sababu nimetoka kufurahia kwanza, nimepiga watu wameona wengi.
Yeah.
Alafu kanipa hela shilingi 10,000 kwa kile kipindi. Nimesahau ilikuwa mwaka gani.
Mimi mara nyingi nimekuwa nikikufuatilia, labda niseme kwa chini chini, na sikumbuki ni mwaka gani exactly, lakini niliwahi kukuona kwenye picha uko na Diamond Platnumz, ni kama unapokea maelekezo ya kupiga kinanda. Ilikuwaje hii na imeleta matokeo gani kwako katika industry ya muziki?
Hicho kipindi ilikuwa ni 2019 kama sio 2020 hapo. Ni katika kuwa na msongo. Nakumbuka kabla sijaenda
Yeah.
nilikuwa napitia vitu fulani fulani hivi. Nawaza ni kwa namna gani naweza nikamake. Kuna mtu akanishtua akaniambia, mbona wewe unachokifanya kinakuingizia pesa, utaweza kabisa. Umeona? Ni kwa namna gani sasa nitaingiza? Ndo akanipa hiyo issue, akaniambia kwamba tuna falme mbili. Tunajua sasa sisi tumekulia hii kuu ya mbinguni, ya kuenda mbinguni. Sasa mtu akikwambia vile unaona hii huyu anaongea nini? Ila kile kipindi nikajikuta nasukumwa na shida kuungana kule. Sio kwamba najutia kwamba hapana, ilinipa pia na experience vingi na exposure ya ko nikapata kwa sababu ya connection ya bro pia ndo alinisababisha nikaenda, na ndo issue ya kwanza ambayo ilinisababisha mimi niwaze kuwa natafuta hela kupitia muziki, kwa sababu niliamini nikifika pale sitapokea yale maneno, yani ninapiga kazi, unapewa pesa yako, unaenda.
Exposure. Kupitia muziki. Yeah.
Matokeo yake hayakuwa mazuri kwa sababu nakumbuka nilisimamishwa kanisani.
Okay.
Nilipewa adhabu kabisa nisiguse vyombo baada ya ile picha kutrend.
Okay.
Ilifika huko.
Na tugusie hapo kidogo. Haikuleta madhara makubwa kwa kiwango ambacho labda kiakili, kihisia na pengine kwenye familia kwamba umeonekana upande wa pili wa ufalme?
Ilileta makubwa sana kwa sababu kama kanisa ilitokea ngazi ya juu kunisimamisha huduma, ina maana kuna watu pia waliokuwa wanasonta kama mwasi, kama ile ilionekana hivyo kunyoshewa.
Okay. Onyeshwa vidole.
Familia pia mmoja ndo tuliungana naye, ila wengine si unajua babu mchungaji, anko mmoja mchungaji, anko mmoja yeye ndo aliona mbona hamna shida nini, lakini wengine wote walikuwa against. Na nilikuwa nimeanza vizuri, safari kwa imenoga, lakini nikakatishwa njiani kwa sababu ya maneno, nika cancel, wakanitoa huko
Na wewe kwa binafsi yako hukuona kama ina shida?
kwa sababu nilikuwa chini ya watu wakati huo, kwa sababu nakumbuka nilikuwa bado nasoma, nilikuwa chini ya watu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata kama nikiona mabaya au ni vipi, na inanilazimu kwa sababu nipo chini ya watu. Japokuwa hivyo mimi nilikuwa nimeshaanza kuona mbona maisha ni mazuri tofauti na huku nilipokuwa.
Okay.
Kwa hiyo inaniharibu kichwa, narudi tena kule. Kinyonge.
Kwa muono wako unafikiri kwamba kuna namna yote ambayo ingeweza kuathiri hali yako ya kiroho wewe kwenda labda kufanya kazi na mwimbaji wa duniani?
Sikufikiria hivyo kwa sababu mimi nilikuwa nimefocus na kitu kimoja.
Mm-hmm. Okay.
Nifanye kazi, nipewe hela, then nikasali kanisani.
Mm-hmm.
Ila nikawa kumbe nikienda nikafanya kazi ile nipewe hela, kanisa haliwezi nipokea.
Mm-hmm.
Sasa hapo ndo nikawa upotevu ungeweza kutokea kwa sababu si kanisa lilikuwa
Yeah.
limenitenga kwamba kama ukifanya huko basi ubaki huko. Ila kama unabaki kule lakini ukienda kanisani unapokelewa na hiyo, mtu sidhani kama anaweza akapotea.
Okay.
Yeah.
Safari ya kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam, mara ya mwisho tulikuwa tunaongea kuhusiana na mipango ya mimi kuanza kujifunza kupiga baadhi ya vyombo. Nikaja kukutafuta, niambia, bro, nimehamia bwana, niko Dar es Salaam siku hizi. Imekuwaje kutoka Tabora mpaka kwenda Dar es Salaam?
Kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam ni baada ya akili sasa ya kiutu uzima kupevuka na kujua kwamba kile ninachokifanya kumbe kinaweza kikafanya maisha.
Yeah.
Na baadhi ya watu pia kuongea nao kwamba wanakuambia jichanganye na watu kwa jinsi ulivyo wewe na bado unakaa huko.
Mm.
Na kweli ukiangalia niko manispaa huku, lakini nanili zinakuwa nyingi nyingi, mtu nakuwa huko manispaa lakini baadhi ya sehemu tayari wanakuwa wanajua huyo nini, wanakuuliza vipi sasa ukishasogea kwenye fursa. Kwa hiyo wanakuambia bora uje ujichanganye kabisa karibu na fursa, maana kuna fursa zingine zinakupita kwa sababu unakuwa mbali.
Mm.
Mtu akiwaza paka akutumie nauli uje ufanye, lakini kumbe ukiwepo hapo ni simu moja tu nauli, kama kwa pale ndani ukitumia sana labda umetumia 10,000 kumfuata mtu hivi. Kwa hiyo inaongeza nani baadhi ya wepesi
Mm.
kusogelea hizo fursa na kuweza kumake zaidi na zaidi kuliko ukiwa mbali.
Okay. Kuna mzazi anatutazama hivi sasa na amekuwa na mgogoro na kijana wake kuhusiana na muziki. Kuna namna yoyote ambayo unaweza ukamthibitishia kwamba talanta au kipawa kinaweza kikamtengenezea maisha kijana wakati akiwa anaendelea na masomo?
Yeah. Hiyo inawezekana kabisa. Inawezekana. Ni swala la kuelewa yule mtoto anapenda nini, kumsimamia na katika ule msingi wake.
Okay.
Kuna vitu vya msingi ambavyo mtoto anatakiwa avifanye chini ya wazazi. Alafu kuna muda unafika asikilizwe. Anataka kufanya baada ya vile vya msingi. Kwa mfano, mtoto lazima atokwe na ujinga kusema kupata elimu. Hiyo ni muhimu kwamba asome kuanzia la kwanza, amalize elimu ya msingi, aingie sekondari. Akimaliza pale waga options zinaanza kupatikania form 4 pale mtoto anapomaliza. Mwendane naye sasa, hapo ndo mjue wazazi wafahamu jinsi gani ya kujua maono ya watoto wao pale, kwa sababu tayari anakuwa mtu mzima.
Yeah.
Form 4 mtu anamaliza na miaka 17, 18, kitu kama hicho.
Yeah, 18 mara nyingi.
Na serikali inaruhusu kwa sababu ni mtu mzima. Sijui kama wapo ambao wana akili zinavurugwa wakiwa shuleni, mpaka akifika pale hana, yani kwamba kweli natakiwa bado usimamizi. Ila kuna mtu anajua kabisa kwamba safari yake mpaka amefika pale form 4 kajipata mimi huku. Mzazi tu asimame naye, ahakikishe hivyo. Dakika ya mwisho matokeo mbele ndio yanaleta feedback kwamba ilikuwaje mpaka imekuwa hivyo.
Yeah. Okay, kwa kumbukumbu zako ambazo uko nazo, waimbaji gani wa nyimbo za Injili umeshawahi kufanya nao kazi, na pengine wa upande wa pili, wa ufalme wa pili ambao tumesema kwa kumbukumbu ndogo ambazo uko nazo, pengine mtu anaweza kusema huyu kijana simfahamu vizuri, lakini labda ukimention kazi labda ulishawahi kufanya na fulani fulani, anaweza akavuta picha na ulikuwa labda unapiga kama kinanda au drums au nini.
Zile ambazo zinakuwa recorded
Mm-hmm.
project, na I mean kwamba umeitwa umefanya project, zipo. Mimi na project mbili za ambazo naweza nikasema kidogo ndo zinaonekana mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kuna bro anaitwa Obeid, yupo Mandule, yupo Kahama, na mwingine anaitwa Peter Jilala yupo Shinyanga.
Mahandule. Yeah. Jilala.
Ila hawa wengine nakutana nao kwenye event tu. Kwa mfano kama Po nimeshakutana naye mara nyingi sana.
Yeah, ulipiga Tabora nakumbuka pia.
Tabora hapo tumekutana naye Kahama, tumekutana naye Nkinga nafikiri. Hizo sehemu. Kwa sana sana ni Paulo. Ila maminista wengi nakutana nao, unajua kama event mmeitwa, wameitwa nani minister atakaye kuwepo fulani. Kwa kama unakuwepo kama drama pale, unaperform naye, unafanya naye.
Okay. Sawa. Msikilizaji na mtazamaji ambaye una join, tunazungumza na William, namfahamu kama Wizyda, lakini William Mtasha ndio jina ambalo linafahamika sana. Pengine inaweza ikakupa swali, Mtasha, wakina Mtasha wapo wengi, na pengine hawa wakina Mtasha unaowafahamu ndio wanatoka huku huku, yani ukichanja damu unakuta inasoma Mtasha Mtasha. Bado tunaendelea, tunamalizia maongezi yetu na tunafungasha fungasha katika yale ambayo tunazungumza. Nikumbushe, uliniambia unapiga vyombo gani mpaka sasa hivi, na pengine vipi ambavyo ulifundishwa na vipi ambavyo ulijifunza wewe mwenyewe?
Mimi mpaka sasa hivi mtu akiniuliza napiga chombo gani, mimi nafanya drums.
Okay.
Naamini katika drum, naweza nikaitetea hata nikiambiwa kwamba kaa hapo, yaani ninaweza kwa kweli kujitetea vizuri.
Naitetea vizuri.
Ila hivi vingine ujanja ujanja mwingi, japokuwa watu wanafurahi. Nje na kinanda, nje na drum nafanya kinanda sana.
Okay.
Kinanda ndo napenda. Kinanda waga ninawaambiaga watu majamaa zangu kwamba napigaga kwa ajili ya amani yangu tu ya moyo. Lakini kumbe unakuta na watu wengine wanafurahia, wanahudumiwa, kanisani watu wapigaji wale wakiwa hamna, ukishika ibada inaenda, Mungu anasaidia.
Yeah. Asante sana. Mi nashukuru kwanza tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza mawili matatu. Pengine kwa kijana ambaye anatutazama sasa hivi, ana kipawa, ana talanta, unamwambia nini? Lakini mbili, mzazi pia ambaye ana mtoto ambaye ana kipawa na talanta, una maneno gani ya kuambia hayo?
Kianza na kijana, kwa mimi hapa nilipofikia, kwa haya nayoongea sio kwamba ndio yule mtu ambaye tayari, hapana, ila kwa ile hatua niliyofikia naweza nikasema kwanza kile anachokiamini asiwahi kukatia tamaa hapo.
Yeah.
Yaani kile ambacho kinapiga kelele ndani yake mara nyingi, asiwahi kukatia tamaa hapo kwenye hicho, na aoneshe tu serious.
Yeah.
Unajua, kwa mfano kwa sisi system yetu ya Tanzania inatutaka mtoto asome, amalize form 6, aende chuo, amalize degree au kama PhD, amalize, aajiriwe, apate pesa. Lakini hiyo yote ni process. Sio kwamba mtu anaenda tu form 6 anaenda chuo akimaliza, huyu anaenda chuo kuna namna anakaza, anaenda form 6 kuna namna anakaza afike chuo. Akifika chuo kuna namna anakaza agraduate hiyo issue yake ili aendelee. Sasa na ni process. Hata kwa hicho unachokiamini ni kukaza hapo katika hicho. Ili mradi tu uangalie mbele kina manufaa basi.
Okay.
Kama kweli unaona kina manufaa na una mifano hai, basi kumbe ni kukaza na kuishi nacho katika hicho. Sio kubadilisha mtazamo yani. Ukiwa hivyo unakuwa ndo wale watu hawaeleweki, wanabebwa na upepo hivyo hivyo.
Yeah.
Shule mimi kwa wanayenifahamu nimesoma kwa shida sana, yani kwa mahangaiko. Nikisema mahangaiko sio kwamba nyumbani wakawa hawezi, mimi ndo nilikuwa msumbufu. Kwenda hivyo mpaka dakika mwisho sikutegemea kama nitamaliza shule. Nimemaliza form 4 kwa mbine. Nimemaliza, familia ikasema haya, unataka nini? Nikawaambia. Muda wao wananiuliza unataka nini, waliamini kabisa kwamba mimi kwa ile kaeka zote siwezi nikawa nimetoboa hata kidogo pale shuleni.
Yeah.
Nikaambia basi niacheni nifanye mamiziki tu, haya haya. Kaendelea, lakini wakati anakuja kutoka matokeo anakuja wanaangalia huyu mtoto anaweza, kumbe akaendelea kusoma. Baada ya form 4 akaniuliza sasa, familia njoo, wewe unataka nini? Tunataka ukaende ukasome, unataka nipeleke. Nikamwambia ise, na kuhangaika kwa wote huko nyuma bado nataka hata mtu hela tuendelee kupelekeshana. Ango akasema mwacheni afanye anachokiamini, Ila nashukuru aliniambia kwamba ukiona dunia imekupiga umeshindwa katika hicho, rudi tu tutakupokea, tuone ni jinsi gani kama familia tutakusaidia kama utataka sasa kusoma au vipi.
Yeah.
Kwa mimi nikafocus na kile ninachokiamini.
Okay.
Sikusikiliza nini na kuna watu wana hizo story zao wenyewe na kaaga nasikiliza na hawajui, familia yangu ndio naelewa naendelea.
Yeah.
Yeah. Nimepaka hapa sasa hivi wewe Yohana umekuja umeona kwamba huyu dogo anaendelea hivyo, yani mchakato ulikuwa hivyo.
Yeah.
Yeah. Kwa mtu kama hivyo unaangalia tu jinsi gani, ila sio kwa njia hii yangu, inaweza mwenyewe kwa njia hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Kwa kijana sasa tumemaliza.
Yeah.
Akaze, aamini katika hicho, atie juhudi hapo katika hicho anachokiamini, kama ni mpira, sio kama ni nini, akiamini kwamba kila mtu Mungu kampangia kwa nafasi yake, na nafasi yake ni hiyo ambayo anakuwa anaisikia.
Mm. Yeah. Mm.
Yani hatuforce kwamba kwa sababu Yohana ulisoma daktari na mimi mwanangu aje asome hapo ndo tutakula maisha ya hapo hivyo.
Mm-hmm.
Na kwa wazazi wenyewe ni kidogo sana kusimamia hayo ambayo mtoto anaeleza hapo, anaomba katika hilo.
Yeah. Mm. Yeah.
Akiweza kulisimamia, kuliweka vizuri kabisa, na safari ya mtoto inakuwa ni laini kufikia mafanikio yake.
Mm. Yeah.
Yani hilo.
Swali la mwisho, unajiona wapi ndani ya miaka 5 mpaka 10 kutoka hivi leo tunapoongea?
Kwa nilipofika sasa hivi ndani ya hiyo miaka, tukirudi hapa hii interview na sisi sijui tutaenda kufanyia wapi.
Mm.
Itakuwa mbali sana bro.
Yeah.
Naamini katika hilo kwa sababu nimesha connect.
Yeah.
Yani unajua kuna ile unakuwa una nanili yako kichwani.
Mm.
Kwa hiyo yani kuna namna ambavyo unaona hii connection kwa nilipotega mpaka kufika siku fulani, kuna yani ni uzima tu, lakini katika hili nalolifanya mpaka kufika miaka 5 kuna namna nitasimama na kuelezea sasa maisha na kipaji katika uhalisia kabisa na kwa vitendo ya.
Okay. Umewahi kufikiri kuwa na studio yako kubwa ya kufanya music recording ya kisasa ambayo yenye vifaa vya kisasa? Najua una test nzuri ya vifaa kama hapo tunavyoona hivi ni vitu adimu sana kwa mikoa kama yetu. Umewahi kufikiri hayo?
Kufungua studio kurekodi kwa manispaa au kwa sehemu yoyote, sikuwahi kuwaza hicho kitu.
Yeah. Sehemu yoyote ile. Okay.
Idea yangu mimi ni nyingine kabisa, ila inaendana na studio.
Okay. Mm-hmm.
Mimi ninapenda sana na ninatamani nije kuwa na hub.
Okay.
Hub inatofautiana kidogo na studio, japokuwa hata kazi za studio unaweza kufanya, ila ni room fulani ambayo itaweka instrument zote
Mm-hmm. Okay.
zote, alafu na visukumio vyake hivyo, kwa mfano booster, mixers na nini na kila kitu.
Mm.
Kazi yake sana hiyo ni kwa ajili ya wale, unajua sisi tuna changamoto vijana hususan kwenye muziki. Mimi hilo lilinitokea ndio likanipa hasira ya kutaka kumiliki hicho kitu.
Yeah.
Muziki ni mazoezi, ni kama vile shule unavyofundishwa, ni lazima urudi ufanye practice, ufanye, upige muscles nini, mambo yaende vizuri.
Mm-hmm.
Sasa changamoto ni kubwa kwa vijana wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu wana vipaji lakini haviwezi vikakua kwa sababu ya zile sheria ndogo ndogo zinazowekwa makanisani.
Mm. Yeah.
Ilinikuta. Sasa nikatamani sana kwamba siku moja mimi nitakuja nimiliki, na kisha miliki vijana wangu wameula. Yaani hiyo sehemu itakuwa ni miziki tu mle ndani, yani ni miziki. Na kwa namna fulani zitaingiza pesa pia.
Okay. Yeah. So, mi ni kushukuru kwa time yako ambayo umetupa. Mungu akubariki sana. I hope tutakutana miaka 5 hiyo mingine na tutakuja tuta review hii interview na tutaunganisha hivi vipande na hizo picha zikiwepo.
Asante sana. Yeah. Yeah.
Mungu akubariki sana na asante pia kutupokea siku ya leo.
Amina. Amina.
Mtazamaji, asante sana kwa kutupa muda wako na tumezungumza, bila shaka utakuwa umepata vitu ambavyo vimekusaidia kama kijana, kama mzazi na pengine mtu mwenye talanta na kipawa. Nyuma ya kamera alikuwepo Samuel Dionis na mimi ni Yohana Dionis. Nadhani utaunga dots, utaelewa